Kombe hili kwa jasho la damu.
Leo kitu gani ambacho unakitegemea kwenye paredi?
Yaani ni furaha tu. Ni furaha tupu. Na wale wanaosema wanafunga TV kuzuia hii paredi, ile TV yao watakuta vipande vimegawanyika.
Hawajazuia, wao wanashangilia nao mambo yao.
Wamesema wanazuia.
Wao wanafurahia mambo yao.
Kauli yao wamesema wanazuia.
Afisa habari hajasema hivyo, lakini semaji limesema hivi, wao wanafunga wafurahie goli la Chama.
Wanataka kufurahia goli la Chama, sio goli la leo.
Goli la Chama kwanza, afu baadaye magoli ya leo.
Sasa sisi tumesema Chama tumemalizana naye, leo tunasubiri Azam ashinde. Yaani yeye kama alichukua kikombe labda kile cha urojo, lakini kikombe kinachohusu huku Tanzania bara watasubiri sana.
Kombe kipi?
Kinacho cha urojo.
Kombe gani hicho?
Nimekuambia kuna kikombe cha urojo umechukua. Lakini makombe yanayohusu huku Tanzania bara watasubiri sana. Yaani watasubiri.
Sasa leo Azam tena inakuwaje? Azam inakuwaje ndio awe bingwa tena?
Azam ni, yani ni kitendo cha muda tu. Muda tu.
Kwamba ni wazuri kuliko Simba.
Yaani tuna uhakika muda tu. Yaani hapa tunasubiri muda.
Naambiwa mmeicheza mechi yao.
Sisi hatujaicheza, bali Azam wanacheza mpira. Sisi hatujaicheza, bali Azam wanacheza mpira leo.
Hamjatia mkono.
Hakuna mkono. Yaani tunacheza, wanacheza mpira leo. Na wanataka kuthibitisha kama Azam ni kubwa kuliko Simba.
Kwani Azam ni kubwa kuliko Simba?
Yaani Azam ni kubwa kuliko Simba.
Hapana.
Mimi ndo nakwambia Azam ni kubwa kuliko Simba. Wao si wana mbeleko. Sasa mwaka huu mbeleko no. Azam ameshaamua. Mwaka huu analirudisha kombe lake kwao.
Kwa leo furaha mara mbili hapa.
Yaani kabisa. Yaani ikifika saa 12:30 Azam amenyanyua makwapa.
Mnaliamsha tena.
Yaani tunalia leo mkesha uko Msimbazi, sio Jangwani.
Kivipi tena? Kwa mkimaliza shuleni mnakuja kuwashangilia Azam.
Yaani tunamaliza paredi, tunaenda kuenjoy, tunarudi Msimbazi mkesha pale kwa ajili ya Azam bingwa.
Azam akiwa bingwa. Sasa si watazima.
Na akifika akitua tu asubuhi pale tunaye. Tunabeba tunapeleka Jangwani, tunakunywa naye supu.
Sasa si
Tunapiga naye pilau. Huyo ndo Azam.
bwana, ikoje hiyo ratiba?
Yaani yule haendi kule. Yes, ameenda Pemba, anarudia Unguja, anaingia hapa. Wakimaliza pilau naambia ingieni kwenye burudani.
Simba wanabaki na nini?
Nimekuambia kikombe cha urojo.
Kitu gani ambacho kimekufurahisha zaidi msimu huu? Mpaka mnabeba ubingwa.
Msimu huu kilichonifurahisha kwanza wachezaji kusimama kwenye nafasi zao. Yaani hata kama wao walikuwa wanapewa misukosuko, lakini wao wakasema misukosuko pembeni, sisi tuna focus kwenye timu. Fanyeni mtakayofanya, sisi tuna focus na timu. Pigeni, uweni, tunaobaki tuna focus na timu. Na ndio maana hata dakika ambazo Pacome amepata majeraha, ingawa timu ilionyesha kwa imepata tatizo, lakini muda ule ule wakaamua kufocus na mchezo ili mradi wampe furaha Pacome, waambie ushindi wetu ni ushindi wako.
Lakini hata wao wanasema Yanga ilikuwa dhaifu isingekuwa waamuzi.
Sisi tulikuwa dhaifu, lakini udhaifu wetu ndio uliotufanya tuchukue kombe.
Wanasema goli la Selemani ndio limewapa ubingwa.
Nimekwambiaje? Sisi tulikuwa dhaifu, lakini udhaifu wetu ndio uliotufanya tuchukue ubingwa.
Sio waamuzi.
Yaani sisi kwanza hatuna waamuzi. Sisi wachezaji wetu ni wazuri. Na laiti ingekuwa timu yetu sisi ni mbovu, si mwaka huu tungekuwa yani nafasi ya 7 chini. Ila kwa kuwa timu yetu ni madhubuti, timu yetu imeweza kukaa sawa na kuchukua ubingwa.
MVP wako nani msimu huu?
MVP wangu Diarra.
Anastahili kuwa MVP.
Yani kabisa.
Kazi kubwa amefanya.
Yani Diarra unarudi kwa Okello. Ngoma mbili hizo. Diarra namba 1, Okello anafuata.
Feitoto namba ngapi?
Feitoto atasubiri sana.
Chama namba ngapi?
Nani?
Chama.
Chama namba 6. Yani yule ndio 0.0. Yaani yule ni 0.0. Sababu kama unampeleka wapi?
Babu kama unampeka wapi?
Mzee, mzee, mzee.
Yaani yule hata ukifanya hivi mazima.
Bwana, tukutane baadaye.
Ah, asante.